Hivi unanichukuliaje mimi? Ni nani aliyekutuma uende uingie kwenye familia yangu na kuanza kuzungumza vitu ambavyo havikuhusu?
Na wewe ni nani alokutuma unisukume mimi?
Dakika 15.
Ndio mimi hapa.
Unachokitafuta uko mbioni kukipata. Usinizoee. Usinizoee kama nguo yako ya ndani, kama chupi yako. Unanielewa?
Nitaingilia zaidi na zaidi, na hauna cha kunifanya.
Naomba unisikilize. Naomba ukatambe pande za kwa chifu, sio huku kwangu ulipo. Ninapokutizama na kuona ni mtu wa kawaida sana.
Unajisumbua. Mimi dakika 15 natamba popote pale, iwe kwa chifu, iwe kwako au kwa mtu yeyote yule, siogopi kitu chochote.
Naomba usiingize mguu wako kwenye jivu la pumba ukazani moto umezima. Utaungua vibaya, utaungua vibaya sana.
Nadhani nimeshakwambia siogopi chochote, siogopi moto wa pumba. Huo moto wa pumba unaozungumzia nishaingiza miguu yote miwili na siwezi kuungua.
Nakuhurumia sana dakika 15. Nadhani wewe mimi hujanitambua vizuri. Kama unataka nikuonyeshe jinsi nilivyo, nitakuonyesha, nitakuonyesha. Mimi naitwa Maswaga. Maswaga.
Hivi Maswaga, una ujasiri gani wa kuja kwangu bila taarifa? Unaniona unaniweza au?
Sijaja kuongea na wewe.
Vipi sasa, mbona huvui nguo? Mbona umekaa kama unachinjwa? Kulikoni?
Unajua kila kitu kina experience. Mimi sijawahi ku experience kuwasaliti watu wangu wa karibu.
Hizo habari naomba usiniletee. Naomba vua nguo tuendelee na jambo letu.
Sasa nivue nguo ili iweje? Kwani hapa baharini? Ama wewe ni mke wangu mpaka nivue nguo? Nivue nguo nataka kuona nini? Wewe unachotaka ni zipo tu. Na zipo mimi nishafungua tayari.
Usitake kila kitu nitumie nguvu. Sije nikatumia nguvu mpaka mtu akiingia ndani nishindwe kujitetea, eh? Ili ni swala la hiari. Si tumeamua mimi na wewe kuja tufanye humu ndani au? Sasa inakuwaje?
Hakuna kitu kigumu kama kumsaliti mtu. Ni kitanda chake, mke wake. Hebu imani ya dini ikuingie. Muogope Mungu. Uniambie tu hiyo siri bila kufanya hichi kitu tafadhali.
Yaani nigairishe kitu ambacho nimeshakipanga na tayari tumeshaingia ndani. Humu kazi iliyotuleta moja tu. Hebu bwana.
Wewe. Sharti ni lile lile, hakuna kushikana shikana kwa sababu tumekubaliana kwamba mimi na wewe una kwa utulivu tumeelewana. Kwa utulivu unamaliza haja yako, yani bila shida. Kwa hiyo kaka kutulia, mimi ndo ninayefanya sio wewe.
Basi acha maneno mengi.
Yaani wakuniuzia kitu ambacho unataka tu kuniambia shemeji. Kuwa na utu.
Kama unakumbuka nilishakwambia hakuna kitu cha bure. Na haya ndo malipo ya kitu ambacho unakihitaji. Hebu basi.
Ah. Kwa nini unalazimisha nikae wakati mimi ndo mwanaume? Hebu kaa vizuri. Kaa vizuri. Sasa hivyo. Nishasaliti jela. Saliti.
Mimi nadhani kuna kitu inabidi nikifanye kuhusiana na jambo lako. Si uliniletea kazi? Sasa kazi yako nairudisha mikononi mwako. Wewe si nguli, una watu wengi, una vijana wengi. Unamuona huyu? Huyu ndio mtu anayewahusu. Na nimekuja hapa naye makusudi. Mchukue mtu wenu, mmalizane naye, mpe kazi hiyo kijana mwingine. Hebugwa msimguse.
Kaka, kaka tafadhali nakuomba usiniache kwa watu. Kaka naomba unisaidie, najua wewe una
Kisu! Usijifanye unanijua sana. Mimi wewe sikujui. Sio ndugu yangu wala sio mdogo wangu. Naomba unitoe kwenye hilo janga lako. Unanielewa?
Wewe utamalizana nao hawa.
Kaka, wewe ndo msaada wangu uliobakia. Najua wewe una nguvu, unaweza kushindana na watu. Kaka, naomba unisaidie mimi, usiniache kwa watu jamani, naomba unisaidie kaka.
Chia!
Naomba unisikilize tena, nisikilize kwa makini. Huyo mtu mimi simchukui, kwa sababu wakati unaingia kwenye hiki chama ulishaambiwa yote masharti, haukuachiwa hata sharti moja, na ukakubali, ukasaini mkataba wa kufanya kila kitu. Sasa leo nakuona unataka kwenda nje na makubaliano ya ule mkataba. Maswaga, Maswaga, acha kujizimisha data. Sikia, huyo mtu mimi simchukui na nawataka wote wawili. Hilo ni agizo la chifu wa Luagala. Daktari hizi siku mbili tatu atakuwa amerudi, na wewe unalijua hilo. Sasa kazi hii ipo kwenye mikono yako na utaimaliza wewe kadiri unavyoikimbia, na ndio kadiri nitakavyokufanya wewe ujute.
Naomba unisikilize wewe mwanamke. Naomba unisikilize. Nisikilize. Mimi niliingia mwenyewe kwenye hiki chama nikiwa na akili zangu timamu. Na hapa anayezungumza ni mimi mwenyewe bila kushawishiwa na mtu. Ninatoka na ninafanya ninachotaka. Huyu ndio mtu anayewahusu na sio Hebugwa. Ninawakabidhi huyu, mtashughulika naye. Na ole wako, ole wenu, ole wenu mguse Hebugwa. Unanielewa?
Mimi dakika 15 nitagusa kila sehemu na sio Hebugwa peke yake. Kama unataka rudi kwenye mstari yaishi. Kama hautaki tusiongee sana. Kila mtu afanye anachokiweza.
Dakika 15 ninakuonya na ninakwambia, kama unataka kunijua mimi ni nani, unataka kujua upande wangu wa pili ni nani, endelea kunifuatilia, alafu njoo mguse Hebugwa ambaye ni rafiki yangu na ni mgeni wako.
Tutaona.
Ya, nasubiri kuona.
Hebu kaa kimya hapa. Wajichekesha nini sasa? Yaani umefanya upuuzi afu wajichekesha chekesha. Unataka nikuchekee ili iweje hapa? Nikuchekee ili iweje? Yaani mimi nilifikiri wanaume wanatoka vijijini wakianza kupeleka moto wanapeleka kweli. Kumbe upumbavu mtupu, afadhali hata wanaume wa daa. Sasa umekifanya nini hapa? Kama kikuku sijaelewa, na umenipaka shombo tu za bure hapa. Wewe ukoje?
Wewe mwanamke, kuku anatoa jasho. Yaani unanifananisha na kuku? Kuku anatoa jasho. Yaani kuku anaweza katoa jasho. Kuku ana sura ya kutolea jasho, ana mdomo wa kutolea jasho.
Kuku anatoka jasho. Jasho gani hapo unalolitoa? Si jasho lako tu hilo la uoga ambao unajinunisha nunisha ambao haina hata faida yoyote. Eh? Si ni uoga huo? Hilo jasho la kazi hilo. Sijaona ulichokifanya. Umenishikashika tu hapa. Yaani kama ndo umenitia hamu tu, umeniacha. Yaani naona umenitia shombo tu, sielewi ulichokifanya.
Huna hata haya. Kuku anaweza kukaa dakika 30 tena hatua ya kwanza. Sikiliza nikwambie. Mimi sifa yangu. Umesikia? Sio mwanaume mbovu kama unavyoongea. Ila nimekugundua unataka ushibie hapa hapa. Unatafuta vimaneno vichafu vya kutafuta shibe ambayo haina kichwa wala mguu. Mimi sio mtu wa kukushibisha.
Mimi ni mtu ambaye nitaka nikupe unachokitaka na mimi unipe nachokitaka. Oya, nipe siri. Tusichafuane roho.
Sasa nikwambie kitu. Hapa sikupi siri. Kwa sababu nilichokitaka sijakipata kutoka kwako. Hakuna cha siri, hakuna cha chochote. Utakaa hivyo hivyo.
Kwa kweli mwanamke anaongea matusi. Yaani unaongea matusi kiasi kwamba kama watu wangekuwa na rekodi ingeonekana mimi ni mwanaume na wadhalilisha wanaume wenzangu. Sikiliza. Siko hivyo. Umeelewa? Siko hivyo. Unachokitafuta utakipata. Unachokitafuta utakipata. Kuna namna naona unanitengenezea mimi mabalaa ambayo hayana kichwa wala miguu. Nataka siri. Nimeshatoa utu wangu, nataka siri. Nipatie siri yangu kwa sababu nimetoa utu wangu wewe mwanamke.
Hebu nyamaza hapa. Kwani unaongea nini? Yaani nimetumia mimi muda wangu mwingi kwa ajili ya jambo hilo, lakini naona umekaa kizembezembe tu. Sikuelewi. Yaani tofauti muonekano wako na ulichokifanya, vitu viwili tofauti. Tofauti na nilivyokuwa nakuchukulia.
Kwa kweli kama kuku wangelikuwa wanaweza kumudu dakika 30 hatua ya kwanza, kweli hao kuku tungeita kuku gani? Maanake kila kitu kizuri tunasema cha Ulaya, basi tungeita kuku Ulaya. Ila unachokitafuta utakipata. Wewe unataka mlilo, unataka fire, unataka moto. Wewe unataka majirani waje kwenye madirisha ili nikamatwe vizuri. Sikia, nitakufanya kitu ambacho utashindwa kusimama na mwanaume yoyote. Kila siku utanifikiria mimi tu. Kama hicho ndio unachokitaka ili unipatie siri yangu, toa mtandio, kwa sababu mwanzo nilikuonea aibu na nikakuonea huruma. Kumbe mwanamke hatakiwi kuonewa huruma. Kumbe hutakiwi kuonea huruma. Kumbe unatakiwa upigwe mpaka maini yatikisike. Hebu toa mtandio.
Unajua nini Kisu? Leo ni siku yako nzuri sana. Siku ambayo unatakiwa uitumie vizuri. Hakikisha huachi nafasi ya kutumia kitu ambacho unataka kukitumia. Hasa kwenye kula, kunywa. Inabidi ufanye kwa uaminifu zaidi.
Siwezi kuiacha hii nafasi kwa sababu ishakuwa. Nitakula, nitakunywa, nitafurahi na niko tayari kufa ili niondokane na ushetani uliojaa duniani. Kuna watu hawaogopi moto. Yaani jahannam wanaona kama ni makazi vile, wanaona kama ni peponi.
Kwa hiyo baada ya kukwambia mimi na kukupa fursa hii ya kula vizuri, chakula kizuri chonunuliwa hiki, Mchele wa kutosha huu, kuku, nyama ule wewe. Alafu baadaye unasema nataka niondokane na dunia hii ya ushetani. Kwa hiyo unataka kumaanisha na mimi ni shetani, si ndio?
Wewe ndio unasema, sio mimi.
Wewe unamaanisha nini?
Mimi nimesema.
Kwa hiyo kwa akili yako yote unaona kama mimi nakufanyia ushetani, si ndio? Nikwambie kwa taarifa yako, hili linalotokea hapa ni matunda ya yale uliyoyapanda wewe mwenyewe. Unajua ndugu yako alikuwa akinipigia simu mara kadhaa, akinielekeza namna ambavyo alikuwa anakulea, akikuonya njia zako, lakini ulikuwa usikii. Wewe ulikuwa kiruka njia, kila akizungumza hivyo unakwepa huku. Mwisho wa siku ukaenda kulivagaa hili uliolivagaa. Wewe ulijua wanawake wote wanafanana, sio? Mwajuma sawa na Latifa. Ukula na Catherine ni hao hao, si ndio? Ukaenda kukutana na kitu kingine, ukaingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Haya ndo matunda yako. Haya ndo matunda ya udhinifu uliokuwa unaofanya. Sasa kwenda kwa kumuingiza na mwenzio aingie humo. Si ulikuwa ni ubishi wako? Yeye alikushika mkono akakuongoza kukupeleka kwa yule mwanamke ambaye amekufikisha hapa. Kwa hiyo unataka kuniambia udhinifu ni jambo la Mungu? Kama sio shetani, alafu unakuja kuniambia mimi ni shetani? Sikiza Kisu nikwambie. Usitaki kumuingiza mwenzio ambaye hayupo kwenye jambo lolote. Kwa haya yote ni matunda ya mambo yako uliyoyafanya wewe mwenyewe. Usimlaumu mtu. Unanielewa? Kwa hiyo wewe zingatia nilichokuambia. Enjoy. Enjoy, kula vizuri. Unajua una bahati sana wewe. Kuna watu hawajui siku zao za kufa, lakini wewe umepata hata nafasi ya kujua kwamba wakati gani unaweza ukafa. Shukuru. Hiyo ni bahati hiyo. Sawa? Sawa? Sema asante. Sema asante.
Mtoto jinga wewe.
Sasa unavaa umeshamaliza? Kwani wewe mwanaume wa aina gani? Yaani raundi mbili tu tayari unajiona umemaliza mwenyewe na kujivalisha ili utoke, si ndio? Hebu fanya uje bwana.
Kwa nini mwanamke ni pepo? Eh? Wewe ni kiumbe wa namna gani? Ama wewe sio binadamu? Kwa sababu sijawahi kukutana na mwanamke kama wewe mwenye staili kama hii. Yaani imekuwa biashara, ni kazi sasa umeniajiri. Kwa mpaka tufumaniwe humu ndani, tukutwe humu ndani. Au una kusudio jingine wewe ambao mimi silijui?
Sijakipata nilichokitaka. Naona sijalizika. Kwani wewe unijui? Mimi nilivyo mwenzio, nataka kazi kazi kweli. Sio hiki ulichokifanya wewe. Ni kitu gani sasa?
Sasa unataka nikujue? Kwani mimi nakujua? Kwani mimi ninakujua?
Ndio nakujulisha sasa ili unijue. Unapowasha moto, hakikisha moto mpaka unawaka. Sio unapekecha pekecha tu unaacha ili mradi. Sasa nisikilize. Mimi sijalizika. Vua nguo yako, njoo tuendelee na kazi. Alafu mimi mwenzio nakula na shiba. Sio mtu aniguseguse tu aniache. Nataka kazi kazi kweli. Hebu njoo bwana.
Shemeji, sikiliza. Kwanza hauko romantic. Mwanaume ana vitu vyake ambavyo akimgusa tu mwanamke kidogo anasikia hamu ya kuendelea kufanya. Ulivyo upo kama roboti, na unataka mtu awe free kuwa na hamu na wewe. Hivi kwa shughuli unayohitaji wewe, mume wako Maswaga sangekonda angetoka kile kitambi kweli?
Na mpaka nimekutafuta wewe. Uwe mume wangu unaisema asingekuwa na kitambi kwa sababu kazi haiwezi, ndio maana naota kitambi. Umenielewa? Angekuwa anafanya kazi kazi kweli, wala kile kitambi kisingekuwepo. Na mimi nina sababu maalum ya kukufuata wewe. Sijui unanielewa. Sasa na wewe kama unanifanyia ujinga kama huu, nikupe siri ya nini?
Shemeji, naomba nikusaidie kitu. Mimi siri nitapewa kwa sababu makubaliano yetu mimi nimeshafanya. Kwa sababu kipindi tunakubaliana tufanye hilo tendo, kwanza tukubaliana tufanye mara ngapi? Ilikuwa ni tufanye tu, tukimaliza basi imeisha. Unataka kufahamu kurasa yangu iliyojificha iko vipi, na utaifahamu leo kama unaitafuta au ni mpelelezi, leo ndo unakwenda kujua. Ila nataka nikupe faida kidogo. Unaona mapenzi? Hata sisi wanaume kuna wanawake tukikutana nao tunaweza tukarudia hata mara 90. Yaani ukiswitch tu unaona taa inawaka. Lakini kuna watu kama mwanaume mwenzako, yaani ukifanya mara moja hujisikii kuendelea, kwa sababu hana vitu vinavyotengeneza wewe ujisikie kuendelea, kwa sababu hana sifa za kike. Kwa hicho kitu kinafanya wewe mume wako asivutike na wewe. Hata unavyoona mimi nimefanya kwa sababu mimi nilijali sana. Ndio maana nimefanya na nikarudia. Sio rahisi kwa ulivyo. Kwa mtazamo wa kawaida bomba, mtazamo wa ndani changamoto. Sikiliza, toa siri ulioniahidi. Kama unataka kuniambia wewe sio binadamu ni jini, ndio uniambie sasa na siogopi. Ninataka siri hiyo, ni lazima.
Siri sikupi.
Sikiliza, nipe siri iliyojificha.
Sikupi.
Unanijibu hivyo mimi? Ninaweza kuyatoa maisha yako na nikatengeneza ugomvi mpya mimi na Maswaga, kwa sababu kutakuwa kuna kitu kibaya ambacho wewe unataka kunitengenezea na ambacho wewe unakijua. Wewe unachukulia